Mama huyu ana umri wa miaka 23, mkulima lakini mkazi wa Sinai Nyakato. Baada ya kujifungua mtoto huyo, mtoto wa jinsia ya kiume mwenye umri wa siku moja, aliruhusiwa kutoka kituo cha afya cha Buzuruga na akaanza safari ya kwenda nyumbani. Akiwa anaelekea nyumbani kwake, alifika kwenye geti la kituo cha afya hapo hospitalini, ambapo alikutana na mwanamke mmoja akamrubuni na kumwomba aende naye nyumbani kwake mtaa wa Nyakato Magharibi ili apumzike kidogo kabla ya kuendelea na safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kumuonyesha mume wake mtoto ambaye alikuwa wamempata. Akakubali kuongozana na huyo mama ambaye ndiye alikuwa amemuona kwa siku ya kwanza. Alipofika kwenye nyumba moja karibu na hapo, akaambiwa aingie bafuni aoge ili apate nguvu ili kuendelea na safari yake ya kwenda nyumbani. Mama huyo akadanganyika na kwenda kweli kuoga. Alipoingia bafuni kuja kutoka, akakuta huyu mama aliyejifanya msamaria mwema amekwisha ondoka na kile kichanga na kutoweka pasipo kujulikana. Tukio lingine la wizi wa mtoto limetokea Sengerema katika kitongoji cha Nyankorongo tarehe 14 mwezi huu majira ya saa 2 za usiku kulipatikana taarifa za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 3, ambaye pia mtoto huyo jina tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambapo inadaiwa mama wa mtoto ambaye ana umri wa miaka 24 alikwenda sokoni katika kijiji cha Nyamatale kwa lengo la kuuza dagaa na akamwacha mtoto kwa mama yake mzazi ambaye ni bibi wa mtoto huyo, huyo bibi anaitwa Catherine Rubigisa. Baadaye bibi wa mtoto naye alikwenda mashineni kusaga, akamwacha mtoto kwa dada yake mwingine ambaye anaitwa Catherine Faustine ambaye ni mtoto pia mdogo, ana umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa hiyo mtoto akaachwa kwa mtoto. Baadaye Catherine akiwa hapo nyumbani na huyo mtoto mdogo, ndipo alikuja mwanamke mmoja ambaye hawakuweza kumtambua jina lake wala anapoishi, akamwambia ampatie mtoto amsaidie kumbembeleza kwa sababu mtoto huyo alikuwa analia, na akaweza kumpa mtoto huyo Catherine shilingi 200 aende kununua sabuni. Kile kitendo cha yule mtoto kuondoka, ndipo mwanamke huyo ambaye hajulikani aliamua kumchukua mtoto huyo kwa nguvu na kukimbia na kutoroka pasipojulikana. Msako mkali unaendelea kwa ajili ya kumtafuta huyo mtoto. Nitoe wito kwa wazazi wote na walezi wawe waangalizi wazuri kwa watoto wao ambao wana umri mdogo. Kamwe wasiwaache katika mazingira ambayo si salama, au wasiwaache kwa walezi au wasimamizi ambao hawana uwezo wa kuweza kuwalea vizuri wale watoto kwa kuangalia vizuri wasiweze kukutana na zama za aina yoyote ile. Tarehe 14 wakati operation ikiendelea, muda wa saa 3 za usiku katika kitongoji cha Mwanduru kata ya Bujora tarafa ya Sanjo, kuliripotiwa taarifa kuwa kuna mwananchi aitwaye Omary Shabani ana umri wa miaka 20. Huyu ni dereva wa bodaboda. Tuliambiwa kwamba amevamiwa na kuporwa pikipiki yake aina ya TVS yenye namba za usajili MC 450 DLM, na ilipofika saa 7:30 usiku katika eneo la Busisi wilaya Misungwi, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na pikipiki hiyo hiyo ambayo iliibiwa, ambayo baadaye ilikuja kutambuliwa kuwa ni mali ya Omary Shabani na ndio iliyokuwa imeibiwa kule wilayani Magu. Sasa huyu mtu aliyekamatwa kwenye hilo tukio, baada ya kumhoji, imebainika ni mhalifu sugu ambaye amekuwa akiwasumbua sana waendesha pikipiki, akiwakodi na kwenda kuwafanyia uhalifu kule barabarani. Huyu mtu tumemtia mbaroni na ameendelea kutambuliwa na waendesha pikipiki mbalimbali ambao wamenusurika katika matukio mbalimbali ya kuporwa pikipiki, lakini wengine wakiwa wameporwa pikipiki. Sasa huyu tunaye na anaendelea kutaja wenzake ili kuufikia mtandao mzima.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.